Dini zetu hapa nchini zote, Waislamu wakiwemo, kwetu kama serikali ni taasisi muhimu sana. Dini zenyewe kama zilivyo na majukumu yake, sehemu kubwa ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba tunawajenga binadamu katika misingi ya maadili mema. Utulivu tulionao leo nchini, moja kati ya mchango mkubwa unatokana na mchango wa dini zetu na Waislamu wakiwemo. Leo hii tunashuhudia amani na utulivu ndani ya nchi, dhahiri kwamba dini zetu zinafanya kazi kubwa ya kutangaza amani, kuhamasisha watu kuwa wamoja, kuendelea kutambua uwepo wa wenzetu wengine, na hili ndio ambalo linatufanya leo Tanzania tunaringa kuwa na amani na mshikamano miongoni mwetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, dini zetu nchini zimetujengea msingi mzuri sana wa kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali. Dini zote kadiri ambavyo nimetembelea na kuona na kuzungumza na viongozi kupitia kamati za amani za mikoa na wilaya zilizoundwa nchini kote, ripoti zao zinaonyesha namna ambavyo wanasaidia kutoa huduma za jamii kwa jamii inayotuzunguka.
Nikukumbushe kwamba Idi ya kwanza mwaka 2015 uliahidi kuzirudisha mali za Waislamu na watu wa dini ambao wamenyang'anywa mali zao kwa namna moja au nyingine. Uliahidi kuahidi Waislamu, na Waislamu walikuwa wakisubiri kuona wataona namna gani unafanya juu ya kurudi mali zao ambazo zimewatoka mikononi. Lakini kushukuru tu kwamba umeanza kuchukua hatua kali na kuhakikisha kwamba mali zile zinarudi, na sasa zimeanza kurudi baadhi ya mali ambazo umezikusudia kuzirudisha, na bado mchakato unaendelea wa kurudi mali za Waislamu. Hili ni jambo kubwa sana ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu, ni historia katika mara ya kwanza. Jambo hili ni jambo la kufurahisha sana, na Waislamu wanakushukuru sana juu ya jambo hili.
Ninatambua pia kwamba katika kipindi cha miaka 50 katika huduma za jamii, afya, elimu, maji na kadhalika zimeweza kufanywa na taasisi mbalimbali za Kiislamu. Kikubwa kinachotuchelewesha sisi wote saa nyingine ni migogoro. Migogoro ndani ya Uislamu, migogoro ndani ya Wakristo, migogoro yoyote kati ya mataifa na mataifa, migogoro kati ya mtu na mtu ndiyo chanzo kikubwa cha kutuchelewesha katika kwenda mbele. Na nina uhakika migogoro yote huwa inaletwa na shetani. Mimi niwaombe ndugu zangu, tusimame imara katika kuliendeleza taifa letu. Napenda niwathibitishie kabisa, serikali ninayoiongoza inayapenda madhehebu yote. Baadhi ya mali sasa zimeanza kurudi. Ninachowaomba ndugu zangu Waislamu, kwa vile baadhi ya mali zimeanza kurudi, msije mkazirudisha tena kule zilikopelekwa. Naomba zikirudi, zirudi zikawe mali za Waislamu. Mali hizi kama ni kiwanja, mnaweza mkazitumia hata katika kuwekeza, mkapata fedha kwa ajili ya Waislamu wote. Ninajua inawezekana wale tuliowanyang'anya na kuwafutia vibali na kurudisha kwa Waislamu watakuwa wamechukia. Ninawaomba kazi yenu ni moja tu, mniombee. Mniombee kwa Mola kwamba nimefanya haya kwa mapenzi makubwa ya Waislamu. Nimefanya haya kwa kujua kweli dhuluma waliokuwa wameipata ndugu zangu Waislamu.
Niliamini kwa kuwarudishia nitakuwa natimiza matendo ya kweli ya Mwenyezi Mungu na mitume waliokuja hapa duniani.